Habari zenu wa Tanzania. Sasa niko na ishu mbili ambazo nilikuwa nataka kuziongelea hapa. Ishu ya kwanza nilikuwa nataka kuwataarifu wa Tanzania kuwa sasa hivi serikali ya Tanzania imeondoa uwezo wowote wa mtu kuweza kucheki plate number ya gari na kujua mmiliki. Kumbukeni kipindi cha kampeni, kwa kiasi kikubwa niliweza kuiumbua serikali na ufisadi wake. Niliweza kuwaonesheni Watanzania pesa zenu, kodi zenu zinavyotumika. Niliweza kuwadhalilisha serikali kwa kiasi kubwa kwa kutumia uwezo wa kuonesha ile migari yao, ile mi Rolls Royce, ile mi Bugatti, ile mi Ferrari, ile mi Bentley, ile minini imesajiliwa kwa nani? Nani aliyesajili zile gari? Sasa wameondoa ule uwezo ili sasa hivi waweze kununua yale magari na kuyaendesha kwa raha mjini bila mtu kuweza kuyatrace kwao. Yani nimebaki na shangaa. Badala ya kufanyia uwezo ufisadi ulioonekana Tanzania, serikali ya Tanzania imeamua kuwawezesha mafisadi kuendesha migari hii mjini bila kujulikana wao ndo wenye gari hizo. Yani nchi iko sehemu mbaya sana. La pili ambalo nilikuwa nataka kueleza Watanzania ni kwamba sasa hivi kama unasafiri kwa basi, tafadhali hakikisha una cheti cha NIDA au una kitambulisho cha kukutambua wewe ni Mtanzania. Hali ni mbaya sasa hivi, wanaosafiri kwa mabasi mikoani wanasimamishwa kila sehemu, mnasimamishwa, mnashuka, mnakaguliwa vitambulisho. Ambao hawana vitambulisho wanachukuliwa na haijulikani wanapelekwa wapi. Yani nimeletwa malalamiko mengi, watu wamepotea kwenye mabasi wakiwa wanaenda mikoani. So naomba kila mtu atangaziwe. Kama unasafiri sasa hivi, hakikisha either una NIDA au kitambulisho au usisafiri ndugu yangu. Wanachukua watu, watu wanapotea. Yani the situation is bad. Situation is bad, it is very bad. Ngojeni niwaambieni kitu wa Tanzania. Hakuna urais wa Samia. Ana hali mbaya. Ndio maana anafanya haya yote. Hajiamini.